Nao katika kufanikisha malengo yenu. Lakini pia tumie nafasi hii kubadilishana mawazo ili kupitia mkutano huu mtoke hapa mkiwa na ushauri sahihi wa kwenda kutekeleza kwenye mamlaka zenu za serikali za mitaa. Huduma ambazo mnazitoa ni muhimu, nzuri, tumeziona, tunatembelea na tunaridhika na mafanikio haya. Ndio mafanikio ambayo pia hata chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kinasimama kifua mbele mbele ya wananchi kuwaambia kuwa ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Naomba nisisitize yafuatayo. Moja, Ofisi ya Rais TAMISEMI ihakikishe sera ya taifa ya ugatuaji wa madaraka inakamilika mara moja ili iwezeshe taasisi zetu nchini kupata mwongozo wa namna kutekeleza dhana hii muhimu kwa utoaji wa huduma za maendeleo kwa wananchi wetu. Mbili, TAMISEMI hiyo hiyo kuendelea kufanya kazi kwa pamoja na Wizara ya Fedha na Mipango kushughulikia swala la ruzuku za serikali za mitaa sambamba na utatuzi wa changamoto mbalimbali za utekelezaji wa miradi katika mamlaka za serikali za mitaa na mikoa. Tatu, taasisi yetu hii ya TOA iendelee kuweka mikakati ya kuwajengea uwezo wanachama katika kuimarisha utawala bora na utawala wa sheria, ikiwa ni pamoja na mifumo ya utatuzi wa migogoro sambamba na ushirikishaji wananchi katika maamuzi na mipango ya maendeleo. Nne, taasisi yetu ya TOA iwajibike kuhimiza wanachama kuhakikisha kwa mamlaka zetu za serikali za mitaa zinatoa taarifa ya utekelezaji wa mipango na bajeti, ikiwemo na taarifa za mapato na matumizi, ili kujenga imani ya wananchi kwa serikali yao. Tano, TOA hiyo hiyo itoe kipaumbele kuwawezesha wanachama katika kuandaa mikakati ya usimamizi wa miradi ya maendeleo kwenye maeneo yao, ili kazi zinazofanywa ziwe na ubora, zilingane na fedha inayotumika, yaani value for money. Na mwisho sita, kwa nafasi zenu wekeni mikakati ya ukusanyaji na udhibiti wa mapato ya ndani ili kuboresha utoaji wa huduma kwa jamii. Hii iende sambamba na kubuni vyanzo vipya vya mapato, kufanya mapitio ya viwango vya ushuru na kuwa na takwimu sahihi za walipa kodi.
Tumia nafasi hii kuendelea kuwasihi makatibu wetu tawala wa mikoa yote pamoja na wakurugenzi watendaji wa mamlaka zetu za serikali za mitaa kuutumia vema mfumo wa fursa na vikwazo ulioboreshwa au improved ONOD ili kuweza kuongeza uwazi zaidi na uwajibikaji na haswa katika maeneo ya vitongoji, vijiji pamoja na mitaa yetu. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nipende kipekee kutambua mchango mkubwa ambao serikali ya Japani wameweza kutuwezesha. Takriban watumishi zaidi ya 6367 waliweza kupata mafunzo ya kubadilishana uzoefu wa namna bora ya ugatuaji wa madaraka katika ngazi ya chini kabisa ya msingi, lakini pia namna ambavyo wameendelea kufadhili programu mbalimbali tangu mwaka 2006 mpaka sasa. Tupende tu kuhakikishia serikali ya Japan kupitia JICA kwamba uzoefu ambao tumeupata kama mamlaka ya serikali za mitaa kutoka kwao tutaendelea kuutumia katika kuboresha utendaji wetu, lakini pia kuboresha uendeshaji wa mamlaka zetu za serikali za mitaa kwa Tanzania.
Mafanikio kadha yamebainika katika nchi yetu. Mafanikio hayo ni pamoja na kukua kwa demokrasia, ambapo wananchi wanashiriki katika kuwachagua viongozi, hususan uchaguzi wa serikali za mitaa katika ngazi za vitongoji, vijiji na mitaa. Lakini mafanikio mengine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuongezeka kwa uwazi na uwajibikaji hasa katika ngazi za msingi, kuanzishwa kwa mfumo wa ushirikishwaji wananchi katika upangaji wa mipango yao ya maendeleo kwa maana ya O&OD, ambao kwa sasa unafahamika kama mfumo wa upangaji mipango wa O&OD iliyoboreshwa au lugha ya Kiingereza wasema improved O&OD. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafanikio mengine ni pamoja na kuongezeka kwa fedha za maendeleo kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi katika ngazi za msingi, kuwepo kwa mifumo ya kusimamia matumizi ya fedha za serikali Na upangaji wa mipango katika halmashauri na kuanzishwa kwa mfumo wa ruzuku ya maendeleo kwa serikali za mitaa kwa maana ya Capital Development Grant CDG kama sehemu ya ugatuzi wa masuala ya kifedha. Kupitia mfumo huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zilisaidia sana katika kutekeleza miradi ya maendeleo yenye jitihada za wananchi. Hata hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mfumo huu uliweza kusitishwa mwaka 2017.